Yeah, ndio mwanamke huyo, hata ukitoka jela leo atakuuliza umeniletea nini baby. Karibu tena ndani ya Data Sports. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu my brother, mtu wangu wa nguvu kabisa Godlisten Mulo, tupo naye ndani ya dimba. Ukimuona hivi Godlisten ujue kuna vitu vya maana vya msingi na ambavyo vina ushawishi kwa jamii tunapaswa kuvifikisha kwako sisi Data Sports. Bwana, nguvu kubwa ambayo tunapewa hapa ni Bat Quality. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa mabati bora kwa sasa katika ardhi ya Tanzania. Hawa bwana wanakuhakikishia usalama wa nyumba yako. Unaweza ukajenga nyumba lakini ukakosea kuweka bati, na ukishakosea kuweka bati nyumba haina maana tena. Kama vile Manchester United wanasajili timu nzuri afu wanakosea kuleta kocha, vilio kila siku wanalia. Kwa hiyo sio kama Manchester United, tengeneza nyumba yako kwa usahihi, ukimaliza nenda Bat Quality wakakupe mabati bora na ya kisasa kabisa. Migongo mipana midogo, matili ya chenga chenga. Bwana, hawa wote wanayo aina hii yote ya mabati. Alafu kingine kizuri kutoka kwao ni kwamba wao wakishakuuzia mabati unarudi na swala la misumari nitatoa wapi? Wanakuambia kwamba misumari watakupa wao kwa sababu wanajua ubora wa bati lao, ndio maana wanakupa na misumari bora ambayo utaenda kugongelea pale katika nyumba yako ili ulale kwa amani kabisa. Nakwambia tena, hali ya hewa kwa sasa haieleweki. Kwa hiyo hakikisha unapotoka kwenye mihangaiko, unaporudi kulala pawe salama. Mimi na mwenye nyumba yangu tulishamalizana. Nilimwambia achague jambo moja, atoe nyumba yake nibakize vitu vyangu, au aweke bati ambalo linatoka Bat Quality. Kwa nakukumbusha kwamba watembelee Bat Quality, wanayo mabati bora na ya kisasa kabisa. Bwana, story kubwa iliyopo kwa sasa katika ardhi ya Tanzania ni Pantev. Namjua huyu. Alikuja na Simba, alikuja na Gaborone hapa katika ardhi ya Tanzania kucheza dhidi ya Simba Sports Club ile hatua ya awali 1-1, aggregate 2-1, mnyama anasogea katika hatua inayofuata. Sasa ametambulishwa katika kikosi cha Simba, lakini kabla sijakuambia chochote, kwa sababu tuko na Muro hapa, kitu cha kwanza na cha msingi, pengine utakuwa na umechanganyikiwa kidogo. Ukiangalia ile posta ambayo Simba wameiposti, wameandika meneja mkuu wa klabu ya Simba, na sio kama ambavyo tumezoea kuona Simba wanaandika karibu head coach, kwa maana ya kocha mkuu, kama walivyofanya kwa Fadlu na makocha wengine ambao walishapita Simba Sports Club. Mimi na Muro tutaanzia hapa, tofauti ya meneja pamoja na kocha mkuu. Atatuambia Godlisten Muro. Kaka, uko vizuri kwanza?
Mimi niko vizuri sana Florence, na wakati unawasema United ujiandae kwenda kwenye comment kukutana na feedback yao, au sio?
Wale ndugu zangu wa damu, nishawaambia moja kitu ambacho duniani huwa najisikia raha kabisa ni kusikia mashabiki wa Manchester United wanasonya, yani wanateseka, wanalia.
Wanateseka,
Mimi najisikia raha sana. Yaani mimi ningekuwa hata na nafasi ya kuhakikisha Manchester inashuka daraja inge safi.
Usiniambie.
Ya. Ukisikia fiti na mimi huwa nayo kwa Manchester United.
Yaani ili mradi mwaka mzima tu hawana furaha yao haidumu.
Yani hivyo, yani hivyo tu walio, yani hivyo. So msimu uliopita walikuwa na hivyo hivyo. Nataka tena ligi zikirejea tena hapo walio wasikitike hivyo. Yaani mimi ndo na enjoy. Watu wametutesa sana kaka.
Mzee,
Nakumbuka ile 8-2 natoka ukumbini unalia chini ya Ferguson uambii chochote.
watakuambia ukianza kuzeeka wewe utaanza kupaa kwa ungo. Niambie mzee wangu.
Bwana fresh.
Tuko vizuri.
Kubwa kwanza kabisa ambalo nimwambia watazamaji wa Data Sports nataka tuweke sawa ni tofauti ya neno meneja mkuu wa timu na neno kocha mkuu wa timu.
Yeah.
Unajua meneja mfano huwa naona Ulaya sana.
Yeah.
Ukisikia team manager unamjua huyu ni kocha mkuu.
Yeah.
Sasa hii imekuwa tofauti kwa Simba. Wamemtambulisha Pantev kama meneja mkuu na sio tulivyozoea kama kocha mkuu, kwa sababu una utaalamu na hili. Tuanzie hapa kwanza kabla tujamuona huyu Pantev na nini ambacho anakuja kukileta kwenye kikosi cha Simba.
Kwanza tu ujue Ulaya sio kila kocha ni manager. Sio kwamba ukisema tu Ulaya karibia timu zote manager ndo kocha mkuu. No thank you. Bado Ulaya kuna timu zina ma head coach na kuna timu zina managers.
Na meneja.
Yes.
Sawa.
Labda tutawakumbusha watu, unakumbuka wakati Arsene Wenger na Ferguson wanafundisha timu zao mbili, Ferguson United, Wenger akiwa na Arsenal. Walishafikia level ya juu ya kuitwa managers.
Okay.
Nitaitafsiri vizuri. Arteta alipopewa Arsenal, cheo chake kilikuwa kinasomeka head coach.
Okay.
Sawa? Alikaa karibia muda wa miezi karibia 8-9. Alipokuja tu kushinda ule ubingwa wa FA na baadaye msimu uliofuata akachukua ile ngao ya jamii, jina lake I mean title yake ikatoka sasa kwenye head coach kuwa manager. Sasa kuna utofauti kwenye football.
Meneja ya.
Hivi vyeo vina ama his position Zina utofauti kama ifuatavyo.
Okay.
Ukimzungumza head coach ama kocha mkuu, mara nyingi huyu atapimwa kwa roles zake, majukumu yake ni yapi, ana responsibility zipi.
Okay.
Mara nyingi kocha mkuu anapimwa kwenye engo ya vitu viwili, tactics pamoja na techniques. Maana technical aspect na tactical aspect, eneo la kimbinu la timu pamoja na eneo la kiufundi la timu.
Sawa. Kocha mkuu.
Maanake huyo anakuwa limited, ana vizuizi vya kuvuka baadhi ya maeneo, akiishia yeye kwenye kuiandaa timu, kupanga plani ya mechi, kupanga plani ya training za kila siku, game plan, kuwasoma wapinzani, kufanya analysis za video na kadhalika, mpaka anaiandaa timu kuelekea kwenye mchezo na kufuatilia ripoti ya kila mchezo. At the same time pia kuandaa plani za michezo mingine kulingana na weakness na strength walizokuwa nazo mechi zilizopita.
Sawa, sawa.
Lakini ukisema manager, manager ana kila character ya kocha mkuu kwanza. Tayari yeye ni kocha by professional, amesoma kwenye level zote za kuweza kuisimamia timu, especially kwa timu za professional. Utaongea kocha labda kama ni UEFA, ana UEFA Pro License, leseni ya juu zaidi, ama UEFA A, manake leseni za juu hizi mbili. Hata Afrika mbili ni CAF A pamoja na CAF Pro License, sio? Lakini yeye anakwenda mbali kujitofautisha na head coach kwa sababu yeye kuna majukumu ya kiutawala pia anayafanya.
Okay.
Kwa hiyo manager ana kazi mbili. Ukisikia manager ni kocha anajulikana, lakini kashafikia hadhi ya manager. Ujue anaweza akafanya majukumu ya head coach kwenye kuifundisha team, kwenye tactical part, kwa maana eneo la kimbinu, and technical part, eneo la kiufundi.
Sawa.
At the same time unaweka plus, yani jumlisha, ana uwezo wa kuhusika kwenye administrative roles. Nikisema administrative roles, maana yake ni majukumu ya kiutawala.
Ya kiutawala, yeah.
Kivipi? Eneo la kiutawala ni pamoja na kujua transfer za wachezaji. Ndio maana kina Ferguson, kina Wenger, kina Ancelotti, hawa kina Joachim Low na kadhalika, wana uwezo pia wa kuingilia mchakato mzima wa transfer ya mchezaji. Na transfer hapa ni mambo mawili. It's either anatoka upande fulani kuja hapa, ama anauzwa kutoka hapa kwenda kule.
Au analetwa.
Kwa hiyo mpaka transactions za kitimu anaingia kuzungumza kwenye eneo pia la utawala. Ndio maana Wenger na Ferguson walikuwa na uwezo wa kudiscuss mpaka mishahara ya wachezaji, kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri hasa kwa Wenger.
Ukiangalia utawala wao, Wenger na Ferguson walikuwa wanaweza kabisa kuwaambia mabosi. Wakati huo United ya Glazer, Ferguson alikuwa anaweza kabisa, bwana, kwa level ya Rafaeli na Fabio hawa mapacha ni wadogo, mkisema mwalipe paundi 50,000 kila wiki, hawa hawatapotea kwenye mpira. Tuanze kuwalipa paundi 20,000 ili waone namna gani wanaweza kuwa na discipline na sisi tuweze kuwa control. Huyu alipofikia sasa inabidi tummotisha kutoka paundi 70,000 kwa wiki mpaka paundi 100,000. Kwa vile ni vitu ambao wao wanaweza kuvizungumza.
Okay.
Wanaingia pia kwenye kesi ya hizo transaction, mauzo ya wachezaji, tunamthaminishaje, level yake aliyofikia. Maanake wanaweza pia wakutoa ushauri kwenye level ya juu ya uongozi, ma CEO, mabosi, kwamba level ya tulivyomtengeneza huyu miaka 6 aliyotumikia hapa na sasa hivi Madrid wamefika bei, Barcelona wamefika bei, tunaweza tukamuuza kwa kiasi hichi hichi mlichokitaja nyie, kabla hatujakipeleka sasa huko kwenye pepa ya majadiliano, anapaswa kwenda kwenye rate hii ya fedha.
Okay. Sawa.
At the same time, meneja huyo huyo sawa, anaingia mpaka kwenye kesi ya negotiations. Tukisema negotiations, tunazungumza habari ya mjadala ama tunasema yale makubaliano ya kibiashara. Kivipi? Nitakwambia kitu kimoja. Makocha wote ambao ni mameneja hata barani Ulaya wana uwezo wa kuja kubargain kama wanamtaka mchezaji fulani. Ndio utasikia Arteta amekwenda kuonana na mabosi wa Real Sociedad kumtaka Zubimendi, kumtaka Mikel Merino. Bwana Ancelotti amezungumza, sio, na mabosi sio ya Juventus kwa ajili ya kuuzia huduma ya Pogba. Utasikia sijui Jose Mourinho amekwenda sijui Benfica kumuulizia David Luiz.
Benfica.
Kwa hiyo utaona mpaka kwenye mchakato wa majadiliano ya kifedha.
Yeye anahusika.
Lakini Ulaya hiyo hiyo ina head coaches tu ambao kwenye eneo la utawala linalowatofautisha na managers wao hawaingii kudiscuss chochote. Yeye anaambiwa Kwa sababu kuna technical director juu yako ambaye ndo ana oversee, anasimamia masuala yote, falsafa ya timu, wachezaji gani wanaendana na falsafa yetu, wanatakiwa waingie, mwalimu unawataka wapi, namtaka fulani fulani fulani. Technical director okay, amesha approve kila kitu, anakipeleka juu. Sasa manager ana uwezo, hata kama una technical director bado ana uwezo wa kuingia kwenye negotiation.
Yeah, anaweza.
Bwana wewe sawa ni technical director, lakini pia level yangu inaniruhusu kuendelea kudiscuss hichi kitu kama nakubaliana nacho ama sikubaliana.
Okay.
Ndio maana utaona managers wengi walikuwa na nguvu kubwa sana mbele ya wachezaji. Angalia Sir Alex Ferguson, waangalie Jose Mourinho, waangalie Arsene Wenger, waangalie wale kina Rafa Benitez, kundi hili la kina Antonio Conte, kina Massimiliano Allegri, kundi lote.
Arsene Wenger, ya.
Kwa hiyo tofauti wa manager na head coach, manager anakwenda mbali zaidi kuweza kufanya majukumu ya head coach. Yaani manager anafanya majukumu ya head coach plus majukumu ya kiutawala.
Head coach.
Kwenye utawala huko ndo kuna uongozi, masuala ya fedha, makubaliano, mikataba, falsafa ya timu inatimia kwa kiasi gani, timu inaelekea wapi.
Okay.
Kwa maneno mengine ni kwamba head coach anaandaa mpango wa game by game za kila siku, mechi baada ya mechi, kuanzia training, kuanzia nitachezaje, kuanzia aina ya mpinzani unataka tumkabili vipi.
Yaani kuandaa wachezaji kila. Yeah, sure.
Ila manager anaandaa mpango wa muda mrefu wa timu, kuanzia lini tutakuja kuuza wachezaji wa aina gani, tunatakiwa kila mwaka tuwe na wachezaji gani, mpango wetu wa tunasema wa mwaka mzima au wa msimu mzima, msimu wetu mzima tumeplani nini, kinasimamiwa kwa kiwango gani.
Wa mwaka mzima uko vipi? Yeah.
Hao ndo managers. Na ndio maana managers anaweza akaja tu akamuita player akamwambia kutokana na ABCD utalimwa faini kiasi gani. Ana guts hizo. Babu Fergie alishawahi kumrushia Beckham kiatu. Ferguson yule. Sio? Kapani kitu. Kwa hiyo ile mandate aliyokuwa nayo ni kubwa, lakini head coaches kuna limit wanawekewa. Kwa hiyo ukiona huyu ni head coach, huyu ni manager. Sasa kwa Afrika timu chache sana zimefanikiwa kuwa na managers ambao wana nguvu hiyo kubwa. Timu nyingi zina head coaches. Na ndio maana hapo katikati kuna watu wengi, CEO, technical director, sijui mpaka wafikie mabosi. Lakini timu nyingi sana hazina mtu mwenye guts za kuamua. Hata pale Ahli kocha anaweza akaamua tu eneo la nataka wachezaji wa type fulani, nataka training yangu ya pre-season nipewe mazingira fulani, nataka facility fulani kwa ajili ya kurekebisha labda fitness ya wachezaji kutokana na ripoti anayopewa na fitness coach.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndiyo tofauti kubwa ya head coach na manager. Head coach anadili sana na tactical part, upande wa mbinu, ufundi wa team, players, team pinzani wakoje, mechi yangu naenda kuichezaje, naandaa vipi programu yangu, fitness ya wachezaji wangu iko vipi, recovery time na nini. Lakini manager ana plus eneo la kiutawala, eneo la makubaliano, fedha, mienendo ya wachezaji na mtiririko wa msimu mzima na plani ya miaka mingi ama long term.
Anapiga both mnasema. Okay.
You understand, eh?
Nakuelewa Muro.
Kwa hiyo ndo tofauti ya head coach pamoja na manager. Lakini sasa baada ya tofauti hiyo, nafikiri tutakuwa na maswali mengi sasa kuhusiana na hichi cha Simba.
Yaani swali la kwanza kabisa tunaanzia hapo. Pantev ni meneja wa Simba, Pantev anaenda kuwa kocha wa Simba.
Na ameandikwa meneja mkuu, kitu ambacho timu zote za Tanzania mara nyingi Simba, Yanga na kadhalika zikitambulisha wanaandikaga head coach, sivyo?
Meneja mkuu wa head coach of course. Yani tumezoea hivyo.
Yani issue sio tu kuzoea, wana maana, hawajaandika wakiwa wamekurupuka, yani hawajakurupuka, sio?
Yeah, ili kuondoa ukakasi kwa sababu ukiweka hivyo unaweka ukakasi. Hii vipi? Yeah, sure.
Na wako timamu kabisa. Ukisema meneja wa benchi la ufundi la Simba, nisikilize kwa makini.
Niko nawe.
Wakati Fadu yuko kocha pa, hawa kina Matola, sijui Ahmed Morocco, meneja alikuwa ni Patrick Rweyemamu, si ndio?
Yeah, si upo mpaka sasa hivi. Yeah.
Huyo ni meneja wa timu.
Wa klabu ya Simba.
Unasikiaga meneja wa timu na wanaandika neno meneja. Huyu ametambulishwa meneja mkuu, maana senior manager, sio?
Yeah.
Sasa iko hivi, ikitokea kocha amekuja kwenye klabu fulani, sawa, ni mkubwa na ana profile kubwa, na wanatamani kumtumia kwenye engo fulani, hasa ya kuboresha namna ya uchezaji wa kitimu, kuirudisha klabu kwenye makucha yake, alafu akawa labda amemisi baadhi ya vitu, Au kuna vitu viko kwenye process kukamilika. Sio? Na unataka umtumie hata of course inatokeaga mara kibao hata Tanzania hapa. Kuna wakati Yusuf Dabo alikuwa Azam, sio? Na kuna kozi alitakiwa akafanye refreshment.
Yeah, walikuwa na makocha wawili. Yeah, sure.
Si ndio? Akawa na Bruno Ferri huyu aliyekuja na Williet juzi hapa.
Na Bruno Ferri. Yeah. Nakumbuka.
Si ndio? Tuzo zikitoka za kocha mkuu bora wa mwezi zilizotoka ilikuwa inamtaja Bruno Ferri. Ndani ya Azam alikuwa anaonekana kocha mkuu ni Yusuf Dabo.
Yusuf Dabo, yeah.
Maana yake ni nini? Tunaweza tukapata ujuzi, talent na uwezo wa Florence wewe. Lakini kuna ka level labda unadaiwa bado hujakatimiza au hujakarefresh.
Okay.
Pembeni yako yuko Pako ambayo hiyo level anayo, lakini nyie hamjamwamini kuwa kocha mkuu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sijui kama unaelewa vizuri.
Niko na wewe.
Labda niweke sawa. Ili uwe kocha mkuu wa benchi la ufundi la vilabu vya ligi kuu ya Tanzania kama ilivyokuwa ligi kubwa barani Afrika, kwa level ya CAF uwe na CAF A
License.
ama CAF Pro license. Hizo mbili ndo unasimama kama head coach. Na kama utatoka nazo za mabara mengine kama Ulaya, huwa wanaidrop kwa level moja. Ukitoka na CAF Pro, ukitoka na UEFA Pro license Ulaya, Afrika unashushwa, inakuwa ni CAF A hiyo, sio CAF Pro license. Ukitoka na CAF, ukitoka na UEFA A huku inakuwa CAF B. Ni undava walifanyiana katika kuona unathamini kile ambacho kinapikwa kwenye bara lako.
Unafanya okay, hapo nimekuelewa. Yeah, sure.
Umeelewa vizuri? Huwa inapungua. Kwa hiyo inawezekana katika namna moja ama nyingine akawa mwalimu anatoka katika level ya juu kabisa, labda ana pro license, akija CAF, shirikisho la soka barani Afrika, huwa laishusha grade moja. Kwa hiyo ukitoka na B kule huku unaonekana C bro. Kutoka na C kule huku ndo D. Lengo ilikuwa ni ku-emphasize elimu pia ya soka la Afrika na nini.
Yeah.
Hayo ni masuala ambayo mara nyingi tunaingia kwenye kozi zetu za coaching na kadhalika.
Nimekuelewa hapo bro. Sawa, sawa.
Kwa hiyo utaona labda inawezekana kwa sababu haijazungumzwa chochote. Sawa. Yuko kwenye process ya kufikia kile ambacho kinatambulika kwa Afrika, lakini ni kocha bora. Sio? Unamweka kwenye engo hiyo. Lakini unajiuliza swali la pili ambalo ni the best.
Ndio.
Kama anakuja kwenye level ama position ya manager, sio? Head coach ni nani? Namba moja.
Swali.
Namba mbili, aliwezaje kuiongoza Gaborone United kwenye benchi la ufundi?
Hapo ndo kuna maswali mengi bro.
Na ni michuano ya CAF. Kwa maana yake ni kwamba ninachokiamini, ili usimame kwenye benchi la ufundi. Mechi ya kwanza hakusimama kule Gaborone.
I remember.
Next game ndo alikuja akasimama hapa kwa Mkapa.
Alikuja akasimama, yeah.
Sio? Naamini CAF ili uweze kuupdate na kurefresh na kuweza kukidhi vile vigezo vyao, maana ukiweza kukaa kwenye benchi la ufundi maana yake umepita kwenye viboksi vyote vimetiki. Sio? Lakini kuna zile refresher course na kadhalika, kocha anakwenda kuongeza ama kurefresh kile kitu alichokisoma kwa muda mrefu kutokana na mitaala kubadilika, teknolojia na kadhalika. Sio? Kwa hiyo yeye ukimtazama vema bado anabakia kwenye hiyo position waliomtambulisha wao. Ndio wale wanakuambia hawajakurupuka kuweka meneja mkuu. Sio? Sasa nikwambia faida ilipo. Kwa mtaruka ruka kote, tutazungumza yote, end of the time Simba amemsajili kama kocha mkuu, si ameondoka Fadlu? Kilichokuwa kinasubiriwa si replacement yake? Si Matola wameona ni ngumu kumpa timu kwamba awe nayo moja kwa moja. Maana yake ni nini? Bado Simba watanufaika naye. Sababu meneja anakaa kwenye benchi la ufundi, anaruhusiwa kukaa kwenye benchi mechi yoyote.
Sawa.
Namba mbili, yuko na timu kwenye training kila siku.
Kila siku
Namba tatu, kama yeye ndani ya kikosi ndo anatambulika kama top kwenye benchi ya ufundi, vikosi anapanga yeye vya mechi baada ya mechi, falsafa anaisimamia yeye. Kwani je, uonagi mechi zinaendelea, kocha mkuu amechoka tu kusimama, anainuka msaidizi anasimama.
naona
Inatokea, si ndio? Hata kocha asiposimama timu haichezi.
anacheza vizuri. So naona hata kwa Ota Harrison pale.
Unaelewa? Kwa hiyo baada ya kuzunguka kote tunarudi kwenye jukumu mama.
Yeah.
Wamemchukua kwa ajili ya kufanya kile alichokifanya Gaborone, na atakifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kuna mtu ataenda kumzuia?
Kwenye benchi ya ufundi atakuwepo, kuna mtu atamzuia? Atasema nimekaa kwenye benchi ya ufundi kama meneja wa timu, tena meneja mkuu, senior manager, sio? Sijasimama hapo kama head coach. Lakini mchoro wote anauchora.
Yeah.
You understand, eh? Umeelewa maana?
Bwana, hiyo umeimaliza kiume sana.
Umeelewa maana?
Hiyo umeimaliza kiume sana Muro.
Yaani iko hivi.
Yeah.
Ni issue ya kawaida tu. Yaani katika hali ya kawaida wewe ni baba, sivyo? Ulipata watoto wako mbali. Sawa bwana? Katika kuwa mbali wakajipata, au sio?
Nakuelewa.
Katika kujipata kuna wakati katakiwa ipite mgao. Mahakamani kwa akasema tunataka biological father na biological mother.
Biological father.
Mwamba hata kama uwe mbali vipi.
Taitwa.
Sawa? Anaweza kusema bwana atawakilishwa na baba mdogo. Lakini baba mdogo atakuwa kama kivuli, ila portion ipo. You understand? Maana yake hivi, inawezekana kocha hawa kina Matola ambao wako kwenye benchi la ufundi wataendelea kuwepo. Si? Lakini anayepika vitu vyote, labda tu kwa sababu saikolojia ya football ilivyo, mara nyingi kocha anaposimama na kutoa maelekezo mwenyewe huwa kuna percent kadhaa zinaongezeka kwenye utendaji wa timu ndani ya kiwanja.
Mchongo mzima zinaongezeka kwa wachezaji.
That's fact kabisa, yani ukweli. Ndio maana makocha walioko active vijana vijana hawa chini ya miaka 50, chini ya miaka 55 hawakaagi kwenye mabenchi. Muda wote wanakuwa wako busy, si ndio? Sababu ya ile effect ya moja kwa moja.
Nakuelewa sana.
Lakini hivi ni vitu tu ambavyo watu wana update, sio? Ndio maana Dabo alibakia na Azam bado, japokuwa alikuwa anaonekana Bruno Ferri mpaka msimu unaisha, na walimaliza nafasi ya pili msimu ambao anamzuia Simba kwenda Champions League, wao wakaenda Champions League na Yanga, au sio?
Wanasema.
Kwa hiyo tumeanzia hapo until further notice wanasema, mpaka hapo itakapokuwa vingine, labda ikatokea wametupa maelezo mengine nje ya maelezo mengine, tutaenda naye kama meneja mkuu, lakini kwa kupigia mstari kwamba ndo atakuwa na timu, ndo yuko naye mazoezi, anaruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi. Yani the best is kuwa tu meneja mkuu wa timu, ukae jukwani bro, uko pale. Naro Imamu amekuwa pale, Yanga yuko Ota Harrison meneja wa timu. Sasa hao wana
Na huwa pia naona wanatoa maelekezo, wanampa tu kocha mkuu, anaenda anazungumza na wachezaji.
na hata kusimama sometimes mbona wanasimama? Wachezaji wamekuja kunywa maji, kwani benchi wago mnazuiliwa kuongea na players?
Hamna.
You understand? Sio wanasimamaga watu wa benchi ya ufundi hata watano.
Wanaona wanazungumza na player mmoja mmoja.
Lakini the issue is nani anatambulika kama kocha mkuu? Ndio watu wanachotaka kukifahamu. Kwa hicho ambacho Simba wametetea manager mkuu. Let us take ile point ambayo nilizungumza kwenye difference kati ya manager na head coach, kwamba manager huyu anakwenda mbali mpaka kwenye mambo ya kiutawala, ana uwezo wa kutake part na kushare vitu anavyoviona kama ni positive kwa ajili ya timu.
Meneja pamoja na sure.
Bwana, mimi naona tusitie maneno kwa sababu hii mjadala tuseme ni part 1. Sawa? Part
Kwa soka letu hili Muro.
hii inaita part 1.
Soka letu la Bongo.
Part 2 itakuja Mungu akijali.
Amina. Bwana, huyo ni Godlisten Muro. Ndio maana anakuambia ukishamuona hapa hebu tulia kwenye screen yako hivyo hivyo. Alafu kama unatumia bando ambalo linasumbua sumbua, basi watafute Yas, watakupa intaneti ambayo ina kasi zaidi kwa kifurushi, ile intaneti ya 99,000, wifi nzuri sana ambayo ina uwezo wa connect zaidi ya device 30. Wote mna connect sehemu moja, afu mnamsikiliza Godlisten Muro Data Sports, inaonekana hapo na kupendeza zaidi. Alisimamia mchongo mzima sio mwingine ni Paco. Naomba tukutane wakati mwingine, nishakwambia sio bye bye, see you later.